Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza. Lakini pia baada ya adhabu hiyo, tukio ambalo amelifanya jana Haji Manara baada ya kuingia uwanjani na kuwatambulisha wachezaji wa klabu ya Yanga kwenye tukio la kilele cha siku ya Mwananchi lililofanyika jana katika dimba la Benjamin Mkapa, watu wengi wamelichukulia kwa sura tofauti tukio hilo, ikiwemo mmoja wa watangazaji mahiri hapa Tanzania ambaye ni Jemedari Saidi. Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika posti ambayo imehusishwa na tukio ambalo limetokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jemedari anaandika, jana nilikuwa nikimwangalia rais wa Yanga Hersi Ali Saidi wakati tukio linatokea, nikawa namhurumia sana. Yaani ule mgongano wa kimaslahi ambao niliuongea kabla kwa rais unaweza kuusoma tu usoni pake. Ulikuwa unaona kabisa inawezekana hapendi kinachotokea, lakini hawezi kukikemea au kukiondoa kwa mikono yake, kwa kuwa Haji ni balozi wa GSM na yeye Hersi ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM. Lakini hapo hapo ni rais wa Yanga na ana barua inayomkataza kuruhusu linalofanyika kutoka TFF. Kukataza anataka, kukemea anatamani, lakini anakumbuka ni balozi wa ofisini kwetu. Anabaki mtu aliye tahayari na sura iliyosawajika. Nikaandika, viongozi Yanga Sports Club wanafaa kupelekwa kwenye kamati ya maadili. Ilikuwa wazi kitendo kile ni kupingana na hukumu ya kamati ya Mwita Kichelee hadharani, na TFF wasingevumilia hilo. Wangevumilia kwa namna yoyote, wangefaa aidha kuwajibika au kuwajibishwa kwa kushindwa kuongoza. Kuna wakati unaamini kuwa kuna dhamira fulani hivi ya kitoto ilikuwepo baada ya kuambiwa kuna iliyoitwa big surprise, halafu unafika kiwanjani unaona maamuzi ya TFF yanakiukwa kijeuri na makusudi, kisha unaenda kukuta kwenye kurasa wao wameandika the king is back. Kimazingira unaoanisha dots, unajua nini ilikuwa surprise na nini makusudio. Maadili inawahusu kwa kuwastahili. Hayo ni maneno ya Bin Kazumari, the voice of voiceless, kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumzia tukio ambalo limetokea jana katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya Haji Sunday Manara kuweza kufanya utambulisho wa wachezaji wa klabu ya Yanga, ikiwa alikuwa na adhabu ya kufungiwa miaka 2 kuto kujihusisha na masuala ya soka na faini ya milioni 20. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwenye YouTube channel yetu, pamoja na kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama ZTV Online.